Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote matukio ya mitandao ya kijamii. Bado tuko na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuendelea kumsakama kwa kweli Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kuwa ametoa ile kauli yake, lakini akawa amejibiwa na Mange Kimambi kwamba Mike wanakuuma kweli kweli ambao wamefanya surgery. Lakini hajaishia tu hapo, Mange Kimambi ameenda viral, ameenda mbali, amechukua hili ni bilinganya kwa wale ambao hawajui. Ni mboga hii, ni fani ya mboga. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi amekuja kuposti na akirusha kijembe kwa Diamond kwamba Diamond, tunajua kipindi cha nyuma siku ya ilikuwa ni kama sio siku 4 nyuma, ni siku 3, aliweza kusema kwamba Diamond ni mwanaume ambaye maumbile yake ni madogo, ni membamba, ni marefu kama sindano. Kwa maana yake mwanamke akidate naye mara nyingi huwa hafurahii tendo, ila huwa anaumia, mara anakuwa kama vile anachomwa sindano. Na yeye anakuambia Mange Kimambi, sio kama labda msisi mimi nishatembea na Diamond, hapana, ila mimi nilipewa taarifa na wadogo zangu ambao ni wanawake ambao Diamond katembea nao kina Hamisa na wanawake wengi na maspetu wengi kadha kadha, walikuwa wanamwambia Diamond bana, yeye mashine yake ni nyembamba ila ni ndefu, ni kama sindano, yani anakuwa anakuchokonoa mpaka kwenye kizazi. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti hiyo bilinganya na akaja kusema kwamba Diamond Platnumz alafu Hamisa Mobetto mkome, kasha move on, mtoto wa watu hachomwi sindano za kizazi siku hizi. Anamwambia, amemtaja kabisa hapa Diamond na kumwambia Diamond, naomba umkome Hamisa wetu. Amesha move, asivi achomwi tena sindano za kizazi siku hizi, yeye kabadilika na ka move na maisha yake. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba zinachomaga sana hizo, hazina starehe kabisa. Huyu hapa anaitwa Mzanda Chuvila. Ni mwanamke anakuambia zinachomaga sana hizo, hazinaga starehe kabisa. Wasi kwamba umri sasa jamani, wewe ni mtu mzima alafu unaongea mambo ya kijinga kama hayo. Wasi kwamba da, nimecheka kweli kweli, eti achomi sindano siku hizi. Kwa maana yake Diamond ni mchoma sindano. Wasema hakuna demu yeyote anemkamata Hamisa kivyovyote. Wakiona rahisi wapita alikopita, niko hapa Goba mapolini nasubiri. Wasema Mange utaniua mimi, utaniua kwa kweli. Wasema hii bilinganya haikukoma. Sasa jamani, nikajua Mange amevaa nguo ya zambarau, kumbe ni bilinganya bana. Wasema jamani, wanaume wenye maumbile ya hivi kwa kweli mimi jamani wanaumizaga mno. Huwa kwanza haina raha, halafu pia unakuwa unaumia umia tu. Jamani mimi kwa kweli nikiona mwanaume yuko hivi inaishia tu hapo na kuondoka kabisa jumla. Wasi kwamba na kusababisha asema jamani, ukweli huyo Hamisa wako akiitwa sasa hivi ataenda bila viatu, tuliza mshono. Diamond akimuita Hamisa hata sasa hivi atamwacha Kevin aweze kuondoka kwenda kwa Hamisa, trust me. Wasema na hiyo bilinganya alikuwa anekula tena analiwa kimya kimya na anafichwa kama majibu ya ukimwi. So huyo chuchunge wako ambao anampa kichwa ametumika kweli kweli, na Diamond akimtaka sasa hivi anampata tu. Na Zuchu alimwambia una hakika hao unaosema hawamtaki kweli? Sio ving'ang'anizi au usemi kwa kuwa unawapenda sana. Kunyamaza kimya Mange hakujibu. Manake ni inaonekana mpaka sasa hivi bado wanamtafuta Diamond wakimtaka. We na wewe kwa kameze dawa za kichwa ulale. Hamisa aende kwa huyo kwa kipi wakati anabonge la bwana mwanaume handsome kuliko Diamond Platnumz. Halafu nakuja kusema kwamba oh, mara aende huko kufanya nini? Kwa mfano we zombi na sindano la masindano Dangote. Eti we zombi na sindano la masindano Dangote. Wasi kwamba wanasema kwamba ndio alivyompeleka Hamisa kwa shehe kuitaka ndoa. Sasa anashangaa leo mna hiyo sindano ilimchoma vizuri, ndio maana alizaa. Alienda kwa mganga ili aweze kumloga Diamond aweze kupata nafasi ya kuimiliki hiyo sindano. Alafu leo hii mnasema kwamba eti Diamond hamchomi sindano tena Hamisa Mobetto. Hizo ni wivu tu. Sasa wewe dada, semeni mnapenda nyembamba au nene, tujue kimoja. Sema anakuumiza sana, anahisi unamtakaga Diamond, ila ndo hivyo, hawezi kudeti na mwanamke mifupa. Watu wenye maumbile kama hayo wakikuona, wakikujiona wao ndo wanajua kufanyana. Wasi kwamba mkomeshe mbwa yule, hapendi kuona mwenzie kafurahi, kasahau kuwa muda ndio hutoa majibu sahihi. Akwendre Kule kashachunda, apambane na hali yake, apambane na Zuchu wake asiyokuwa na shepu. Nyie inachoma hiyo kama pasi, nimecheka mno, ila Mange walahi moto wako nashindwa kuelezea jinsi utakavyokuwa. Yaani mwanamke umetushinda kabisa. Mimi sipendi maumbile kama haya, zinafika mbali na hazina utamu kamili, ni kama kubahatisha. Asema wadada wa Kitanzania watachomwa kwenye moto mkali mno. Wana comment mambo ya kijinga kweli kweli juu ya hii posti ya Mange Kimambi. Manake wanacheka wenzako, wanasema kwamba Diamond kweli anamtesaga, alikuwa anamtesa mno Hamisa Mobetto, alikuwa anamnyanyasa mno. Wasema kwamba jamani, ila Damange wewe ni mpuuzi mno. Nimecheka sana kwa kweli nyie, kuchomana tena sindano da. So Damange, sio kila mara negativity tu. Watu maarufu tumieni vyema status zenu kuongea vitu positive kwa jamii. Kumbukeni tumeagizwa upendo lakini nyie naona kila siku mmeshakalili kuongelea watu ndo njia ya kujipatia kipato. That's not good. Wasema jamani, Mange Kimambi umekataa kabisa kunisaidia app yangu. Okay, haina shida, acha nipambane mwenyewe. Wasema kwamba hizi ni dharau aisee, ndio maana mkiingiaga kwenye 18 tunawapita nao afu tunawaacha hivyo hivyo, kwa sababu ni kama vile mnatukejeli mno, mnatudharau sisi wanaume. My app haikufunguki jamani, Mange shida ni nini? Wasema kwamba jamani, huyu ni mwiba, lazima ujisikie kuchomwa. Diamond kwa kweli nadhani inabidi akafanya surgery pia na yeye aweze kutengeneza maumbile yake. Wasema kwani kakwambia kuwa alikuwa anachomwa kizazi au wewe tayari ameshakuchoma Diamond? Usiko unajiongelesha unadhani ni Hamisa, kumbe mwenyewe umeshapita na Diamond kitambo sana. Tunajua wenyewe wanawake hamchelewi. Alafu kwa mtu maarufu kama Diamond lazima mjipendekeze wengi tu kadha wa kadha. Wasema kwamba da zinachomaga sana hizo jamani, wala zinaga starehe kabisa. Na ukitaka kuamini, tafuta mwanaume wa aina hiyo ndio utakuja kuniambia baadaye. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini sasa, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Chao.